Mwangaza ni kitu kinachostaabisha kweli kweli. Yapasa ikumbukwe kwamba bila mwangaza tungeweza kuona chochote. Je, dunia hii ingekuwaje kama tungekuwa na mwangaza? Ni wengi wanaochukulia kuwa kitu cha kawaida tu na cha lazima kuwepo. Tumezoea kuona mwangaza alfajiri na mapema unapoanza kupambazuka. Nalo jua linalotuletea mwangaza tumelizoea pia. Jua twaliona kila siku asubuhi likitoka mashariki na jioni likitua magharibi. Wakati wa usiku unaotusaidia ni mwangaza wa mwezi na nyota. Katika miji mikubwa taa zinazotumia umeme zimetapakaa hata hakuna tofauti baina ya usiku na mchana. Lakini je, umewahi kukaa kitako na kujiuliza hali ingalivyokuwa kama kwa ghafla mwangaza ungetoweka? Tuseme siku moja wakati wa adhuhuri jua litoweke, taa zote zikome kufanya kazi, hata taa za karabai na za kandili na hata za vibatari zigome. Tuseme hata viberiti pia vikatae kuwaka vifyatuliwapo. Papo kwa papo binadamu wote wasiweze kuonana hata kidogo. Kama tujuavyo, mwangaza na moto vimehusiana. Basi siku hiyo hakungekuwa na moto. Chakula kimo nyumbani lakini hakipikiki, na kile kilichoko shambani hakifuatiki, kwani nchi yote ni giza tupu. Hakuendeki dukani wala shambani wala kokote. Basi muujiza huu uendelee hadi kesho yake saa za mchana vilevile. Siku hiyo haingekuwa siku mbali ni janga. Mara mambo yangelee hali yale ya kawaida, jua liachiliwe kama ambalo lilikuwa limeshikwa tu. Taa za umeme, karabai, vibatari na kadhalika ziweze kuwashika. Hapo basi ndivyo binadamu wataona umuhimu wa mwangaza. Mwangaza ni baraka kubwa sana, ila kwa vile twaupata kila siku bure na kila usiku pengine kwa malipo kidogo, wengi wetu hatuuchukulii kuwa kitu cha maana sana. Kama tujuavyo, mtu haoni thamani ya pesa mpaka akose kuwa nazo. Ni shida mtu kuona thamani ya chakula hadi ajue njaa ni nini, au mtu kuona thamani ya uhuru hadi aonje kifungo. Ni vivyo hivyo pia, mtu haoni thamani ya mwangaza hadi aonje giza. Je, jambo hili ni kweli? Niandikie maoni pale chini. Asante kwa kusubscribe.